Mheshimiwa Rais, kuna wabunge wenzangu pia wako hapa wamehudhuria hii sherehe, utawalika waseme moja mbili baada ya wewe kuzungumza na wananchi. Lakini mimi nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru Rais kwa upendo ambaye umeonyesha watu wa Migori na hasa watu wa Suna East pia, kwa kuchukua muda wako na nafasi yako ambayo Wakenya wengi wanahitaji kuja kusherekea na sisi katika annual tournament yetu ya Junet Mohamed. Your Excellency, we are not taking this for granted. Unatujengea stadium, utaongea juu yake, umeshaenda huko ukaiona. Your Excellency, this is the home of soccer. Uliona vile mpira ilikuwa kali hapa. Hii talanta ikikuzwa, Your Excellency, wengine wetu hapa wataenda kuchezea nchi za ng'ambo ambayo wataleta pesa nyingi sana hapa. So Your Excellency, tumeshukuru sana kwa support ambayo umetupatia. Najua kuna support pia umekuja naye, sitaki kusema, wewe ndio utasema. Sisi tunasema asante sana kwa kuja hapa, na tunataka kushukuru pia party leader wetu Dr. Oburu Oginga kwa kuchukua pia nafasi yake ili akuje kusherekea na wafuasi wake wa chama chake cha OD. Ndio hiyo. Sasa tumeshukuru yeye pia, Your Excellency, pamoja na wewe kwa kuja kutafuta nafasi kuja hapa. Your Excellency, mimi nina jambo moja tu la kusema ya siasa, kwa sababu mimi unajua ni moto ya siasa, sijui kucheza mpira. Kama ningewekwa kwa kiwanja saa hii labda ningefungwa 15 bila, lakini kwa siasa siwezi kufungwa. Sisi hapa vile unatuona hapa, sisi tuko katika serikali ya broad based. Nasema ukweli ama nasema uongo? Hiyo ni kweli ama uongo? Nione kwa mkono wale wanasema hiyo ni ya ukweli. Na Your Excellency, watu wengine nikiongea huko Nairobi wanafikiri mimi naongea tu mambo yangu. Mimi naongea kwa niaba ya hawa. Hawa ndio wananiambia nifanye nini. Wakati nilikuwa nakupinga, hawa ndio waliniambia nikupinge. Na sasa hii hawa ndio wananiambia nikuunge mkono. Wanasema wewe ni mtu yao sasa. Wewe ni mtu yao. Wanasema lazima ufate Mheshimiwa Ruto sasa, wananiambia hivyo. Sasa sitaki kukosa kura yangu na sitaki kukosa constituency yangu. Sasa imenibidi kupitia party leader wangu tukue pamoja katika serikali ya broad based. Lakini nataka kusema jambo moja kuhusu ODM. Chama chetu ni chama cha OD na kiongozi wetu ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, Your Excellency, baba alituacha. Youth leader. Your Excellency, baba alituacha. Lakini baba alituacha ndani ya chama chetu cha ODM na ndani ya serikali ya broad based. Kuna wengine ODM, kuna wengine ndani ya chama chetu cha ODM wanataka kukosea heshima party leader wangu Dr. Oburu Oginga. Katika chama cha ile kitu ambaye Dr. Oburu atasema ndio mwisho. Hakuna kinyangarika mwingine anaweza ongea nyuma yake. Na ukiongea nyuma ya Dr. Oburu Oginga tutakanyagana na wewe mpaka utaenda pembeni. Katiba ya chama chetu iko wazi, is very clear. Wanasema the person who has the last word on any issue in ODM ni party leader. Na hakuna party leader wawili. Kuna party leader moja peke yake. Wewe kama unataka kuwa party leader, enda tengeneza chama chako. Kuna mamluki ambaye wanataka kuvamia chama chetu. Kuna mamluki ambaye analipwa mshahara na yule former president ya Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kuambia hawa, nyinyi mamluki, kama mnafikiri Dr. Oburu ana watu, sisi ndio watu wake. Tutakanyagana paka mtenda pembeni. Ng'ombe ya grade nyinyi. Kuna wengine wanasema ndani ya ODM. Kuna wengine wanasema ODM ati ODM lazima wakuwe na presidential candidate. Katiba yetu ya ODM inasema presidential candidate ya ODM ni party leader, na ni party leader ni Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio atatuambia kama atasimama rais ama atasimama. Sio kila mtu ambaye amelewa kwa baa fulani anasema anataka kuwa rais ya Kenya kwa chama cha ODM. Hii sio chama ya walevi.
Hii sio chama ya walevi. Hii ni chama ya heshima. Kama kuna mtu anasimama president kwa ODM ni mtu mmoja peke yake, ndio katiba ya ODM inaruhusu. Anaitwa Dr. Oburu nani? Ati sasa kila mtu anajitokeza, mimi nataka kusimama rais. Wewe unafikiri hii ni chama ni ya county council ya zamani? So kwa hiyo machache mimi nasema tuheshimu. Kuna watu wanapanga kufanya kuu katika chama chetu. We will deal with them thoroughly from January, utaona. Si mnawajua hawa? Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Bas, watu wa Suna East mkae tayari, kuna vita na nitatangaza kuanzia January. Kubali. Kwa hiyo machache nataka sasa kwamba ni wacha tuanze kutoka juu tukuje chini. Mimi naomba hivyo. Sasa nataka nialike kwanza governor wa Migori aje wasalimie, aite party leader, aite president, then tuende kwa waziri na magovernors na wabunge wenzangu dakika moja moja. Governor, dakika moja.
Jomigori untie? Ane badu tie maru ane kama untiere te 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 te. Asante sana. Mgeni wetu wa heshima, rais wetu Dr. William Samoei Ruto, party leader wa ODM, magavana wenzangu, hao watu wa Migori ni watu wakarimu sana, ni watu wa bidii na ni watu wanapenda maendeleo sana. Muniruhusu watu wa Migori nimpatie shukrani Junet Sheikh Nur Mohamed. Junet, we want to thank you and appreciate you. Hiyo namba unacheza, endelea kucheza hivyo. Hiyo namba anacheza, endelee hivyo. Junet aendelee ama asiendelee? Acheze hiyo namba ama asicheze? Hebu nione kwa mkono. Na rais aendelee ama asiendelee? Acheze hivi, atutembelee. Na akitutembelea tutamtembelea. Hata 2027 tutamtembelea. Tutamtembelea. Hebu nione kwa mkono wale watamtembelea rais. Rais, hao watu wa Migori watatembea na wewe. Mimi unajua nakaa hapa kila siku, nalala hapa, naamka hapa. Wewe umekuwa mmoja wetu na tunakushukuru sana. Tuko tuna ombi mbili tu. Rais, ile stadium tulikuomba mimi nikiwa na Junet, hiyo stadium naona imekamilika. Sasa tunakuomba wakati itakuwa imeisha vizuri, urudi hapa Migori, alafu ucheze nasi pale kwa stadium. Rais arudi ama asirudi? Ya mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, Rais, hapa mahali tuko ni Suna East na ng'ambo ile ni Suna West. Hii ndiyo katikati ya Migori Town headquarters yetu. Mimi kama gavana wa Migori pamoja na Junet Mohamed tumekubaliana kwamba kuna mradi hapa kubwa hapa ya affordable housing. Hiyo mradi ya affordable housing itabadilisha hii county headquarters, hii municipality, ili sisi tuwe na manispaa ya maana kama hizo zingine. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, muda mwaka ukifika mwaka ujao, tunakuomba sisi viongozi wote wa Migori County tukutembelee, ileze hali ya maendeleo hapo. Kwa hao machache, wacha mniruhusu nimwalike party leader wa ODM. Wa nini? ODM. ODM. Youth leader, party leader wangu Dr. Oburu Odinga, karibu tubie watu wako hapa Migori County. Tuko na magavana wenzangu, magavana wengi, tuko na Gladys Wanga, tuko na Governor 001 na tuko na governor chairman wa Council of Governors, rais atawatambua. Asanteni sana party leader, endelea.
Asante. Rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, waziri, viongozi, majumbe na wananchi wa Migori, hamjambo? Oimire uru jo Migori. Jo Migori untie. Jo Migori untie. Erokamano.
Leo nina furaha tele tena kumkaribisha rais wetu hapa Migori. Haijaisha wiki mbili tangu rais alikuwa hapa. And rais came to a function of the Piny Luo. When he came to the function of Piny Luo, he did not confine himself to the Piny Luo affairs only. He immediately started looking at development projects. And hapa hapa Rongo alizindua project